Mali.
Kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Juma Bwile amesema katika tukio hilo polisi wamemkamata Masanja Mwinamila ambaye alikuwa katika harakati za kutafuta soko la kumuuza mtoto mwenye ulemavu wa ngozi.
Mtuhumiwa huyo aliangukia mikononi mwa askari wa jeshi la polisi. Baada ya askari wa polisi kupokea taarifa hizo, walikubaliana naye kufanya biashara hiyo kwa kiwango cha fedha alichokuwa akihitaji, na ndipo askari waliweka mtego wa kukubaliana naye na kuletwa mtoto huyo, jambo ambalo lilitekelezwa na mtuhumiwa kwa kwenda kumnyakua mtoto Margaret daughter of Hamis, miaka 6, akiwa amelala na mama yake, na ndipo askari walifanikiwa kumtia mbaroni.
Mama wa mtoto aliyenusurika kuuawa Joyce Mwandu ambaye pia ni albino, akiongea kwa lugha ya Kisukuma amesema usiku huo akiwa nyumbani kwake na wanaye wawili wote wenye ulemavu wa ngozi albino, waliingia watu waliofunika sura zao na kumnyakua mwanaye Margaret na kuondoka naye.
Yatusanga twikalile, yakiza īlītūwīla gīkī ndūhū jako gītī hana būke, nayomba yaya ūkūbūka hanaho igashagi dūhū hangī.
Sande Kabaye.
Pole sana mama. Soko, twende moja kwa moja. Hili ni jaribio, lakini ambacho naweza kusema ni juhudi ambazo pasina kupepesa macho wala mdomo, jeshi la polisi wanastahili pongezi katika hili. Lakini ukiwa kama mchambuzi, hii vita dhidi ya uhalifu kwa watu wenye ulemavu wa ngozi tunafanikiwa?
Okay, asante sana. Na kabla sijakwenda kwenye swali lako, na mimi nichukue fursa hii kulipongeza jeshi la polisi nchini, hasa kwa tukio hili ambalo tumeliona la kunusuru maisha ya binti huyu. Hiyo kwa kweli ni kazi nzuri sana. Tumemsikia kamanda wa polisi Tabora akizungumza mtego ulivyowekwa hadi kuja kumshika. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli polisi wamefanya kazi vizuri sana. Lakini tuje katika sasa scenario nzima ya kama jinsi ulivyojaribu kuuliza kwamba mapambano dhidi ya mauaji ya watu wenye albinism, albino hawa, je, yanafanikiwa au hayafanikiwi? Mimi nizungumze tu kwamba kwa kiasi kikubwa sana bado kuna sintofahamu na vita hivi dhidi ya mauaji pamoja na utekaji nyara wa watu hawa, ndugu zetu hawa wapendwa, bado umekuwa ukipata ushindi mdogo sana. Kwa hiyo ukijaribu kuchukua historia ya miaka takriban 15 hapa, unaona kwamba tatizo hili bado limeendelea kuwa kubwa sana, na mpaka ukubwa wa tatizo umetupeleka kwenye majibu yanayosema bado hatujafanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumeshuhudia sasa mpaka serikali imeingia kuweka mikakati mingine zaidi, kampeni mbalimbali, kwa mfano ile kampeni ya Yatosha ambayo inasema yatosha sasa ni mauaji ya albino, jinsi gani kwamba vita hivi tumekuwa tukivipigia kelele, lakini bado hatujafanikiwa kwa kiasi kikubwa, na bado idadi kubwa ya ndugu zetu wenye albinism hawa wameendelea kupoteza maisha na kupata ulemavu kutokana tu na imani hizi potofu kwamba mauaji ya albino yanaweza yakasababisha watu kupata utajiri na kuhamisha mfumo wao wa maisha kutoka kwenye maisha ya kawaida na kujikuta wana maisha bora. Na dhana hii ndiyo imekuwa ikitutafuna hadi sasa. Lakini nizungumze, sisi kama chama cha waandishi wa habari ambao tunapiga vita matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu, huu ni uhalifu. Na mimi pamoja na wenzetu taasisi nyingine tumekuwa tukipaza sauti zetu, na ni kinyume cha sheria zetu za nchi. Ukijaribu kusoma katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la mwaka 2008 hii, ibara hili ya 14, kila mtu ana haki ya kuishi.
Kila mtu
Sawa? Na vile vile hata sheria ya haki ya mtu ya kuishi, sheria namba 15 ya mwaka 1984 inakataza mtu atakayejihusisha na vitendo kama hivyo. Lakini kama itoshi, ukijaribu ibara ile ya 13 ya katiba ya Zanzibar, na inatamka kwamba kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo ni nini ninachotaka kusema? Kwamba hakuna ruksa ya kisheria, maana katiba ndiyo sheria mama, ya mtu mmoja kuwa na mamlaka ya kuweza kutoa uhai wa mtu mwingine. Na hata katika vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, tukichukua Qur'an, tukichukua Biblia, inakataza vitu kama hivyo. Kwa hiyo vita hii ya mauaji Ya kuzuia mauaji ya albino nchini Tanzania haijafanikiwa na bado tuna safari ndefu sana kwenye hili. Na ndio maana tukashuhudia hata serikali ikaamua kutengeneza task force ambayo imeanza kufanya kazi zake katika mikoa ya kanda ya Ziwa kuchunguza kwamba the genesis, kiini cha mauaji haya ya albino ni nini. Je, watu wanazungumza kweli ni kwa sababu ya ukanda huu, ukanda wa magharibi, utajiri wa madini, shughuli za uchumi za uvuvi? Je, fukwe fukwe na joto lile la kisiasa linasababisha vitu hivi? Lakini hatuna majibu ya moja kwa moja kwa sababu ni uwanja mpana ambao unahitaji tafiti kubwa sana. Pale mtu anapoambiwa kwamba ukipata kiungo cha albino, ukipata nywele za albino, ukipata mifupa ya albino, ukipata damu ya albino, basi una uwezo wa kupata utajiri kama unafanya shughuli za madini. Una uwezo wa kupata utajiri kama unafanya shughuli za uvuvi. Una uwezo wa kuwa na mvuto unaposimama kwenye platform, majukwaa ya kisiasa. Huenda ndiyo yanafika huko, lakini all in all tunasema imani potofu ndiyo inatusababisha kufikia kwenye mstari huo. Kwa hiyo vita hivi hatujafanikiwa kabisa kwa asilimia kubwa zaidi kwenye hilo.
Nitakuja. Mtazamaji, Edwin Soko huyu anakuwa na rejea ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, lakini nami pia naweza amezungumza kuhusiana na vitabu vya dini, amri 10 za Mungu unasema usiue. Edwin, tusalie hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa kama ambavyo taarifa yetu imeonyesha, kuna mvutano katika suala zima la hukumu na adhabu na muda wa kutolewa adhabu na watu kuiona adhabu. Pengine unadhani adhabu ya kifo kwa mtu anayepatikana na hatia na ikabainika pasina shaka yeyote, wanasema wanasheria beyond reasonable doubt, kwamba unapatikana hatia pasipokuwa na shaka yeyote, unafikiri adhabu hii kwa mwenendo mzima wa kesi zetu hapa nchini na jinsi ambavyo adhabu hii imekuwa ikizungumzwa sana, ikiombwa sana na watu wenye albinism kwamba hakuna sababu ya rais kutokutia saini mtu katika swala zima la adhabu ya kifo, pengine hii hukumu wewe kama mchambuzi unaichambuaje kwamba kweli hawa watu wahukumiwe kunyongwa hadi kufa, lakini pia rais asiwe na mtetemo kwenye kutia saini hukumu hizi za vifo?
Ndio. Okay, asante sana. Na kabla sijaenda katika swali lako, nipende kuanzia hapa kwamba mimi nimekuwa nikifanya kazi karibu sana na Tanzania Albinism Society, TAS, kwa kiasi kikubwa sana, na moja ya kilio chao kikubwa sana ni kuwa na sheria, lakini sheria zile kutotekelezwa. Na huu ni ugonjwa wa Tanzania na ni ugonjwa wa nchi zinazoendelea katika bara la Afrika, kwa sababu nyingi zipo katika bara la Afrika na zile chache katika bara la Asia. Hii ndiyo Tanzania ambayo tunaizungumzia kwamba mtu ameshikwa na pasipo shaka kama unavyozungumza ametenda kosa lile na amebainika na hatia na amehukumiwa. Kigugumizi cha mtu yule kunyongwa ni nini? Kinaanzia wapi? Na ndio maana tukasema Ikulu ni taasisi, rais ni taasisi. Kama mtu sasa hivi kuna kesi nyingi sana za wao waliohukumiwa. Kumbuka kuna mahakama ambazo zilikuwa mahakama maalum kwa ajili ya watu ambao walikuwa wanatuhumiwa kwa mauaji ya ndugu zetu hawa wenye ulemavu wa albinism. Na Shinyanga nyingi hukumu zimetolewa hata pale Shinyanga. Lakini hadi leo hii hakuna aliyenyongwa.
Kwa nini hakuna mpaka leo hii ambaye ameshahukumiwa kunyongwa na hajanyongwa?
Na tunasema kwanza mahakama zimemaliza kazi yake.